Akizungumza baada ya kutembelea majeruhi wa mlipuko wa bomu waliolazwa kwenye hospitali ya Mount Meru, St Elizabeth na Seliani zote za jijini Arusha, Mheshimiwa Dr. Bilali amesema serikali itatumia uwezo wake wote kuhakikisha kuwa waliohusika katika tukio hilo wanapatikana.
Na serikali itafanya kazi kwa kadri inavyoweza kuhakikisha wale walioanzisha, walioshiriki katika hili, vile vile tunawabana, tunawapata na tunapeleka katika mkondo wa sheria. Inaweza ikatuchukua siku moja, inaweza ikachukua siku mbili, inaweza kuchukua siku tatu, inaweza kuchukua mwezi, mwaka, hata ikiwa miaka miwili au mitatu, tutawaandama mpaka tunawapata. Na vyombo vyetu tumewaambia vifanye hivyo kuhakikisha kuwa hatutoi mwanya kwa mtu kujichukulia sheria mkononi mwake.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe amesema wana ushahidi wa kutosha kuwa tukio hilo ni la kisiasa na tayari wameshawajua waliohusika.
Na tuna ushahidi wa askari wakijaribu kuficha ile silaha walioitumia kurusha lile bomu. Kwa hiyo hatusemi mambo ya kubahatisha, hatusemi mambo ya uongo. Tukio hili limeratibiwa na limepangwa na limetekelezwa kwa polisi kwa maagizo ya serikali na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama nafikiri tunasema mambo ya uongo, tutaanika ushahidi wote hadharani. Tuna picha, tuna video za wahusika, na hata wakijaribu kuficha silaha walioitumia katika eneo la tukio. Shambulio hili limefanywa kwa aina tatu ya silaha. Kwanza, bomu la gruneti ambalo lilitupwa na askari wa Field Force aliyekuwa kwenye uniform. Silaha ya pili iliyotumika katika tukio lile ilikuwa ni machine gun aina ya SMG, na silaha ya tatu iliyotumika katika tukio lile ilikuwa ni bastola.
Akitoa taarifa kwa makamu wa rais, mkuu wa mkoa wa Arusha Magesa Mulongo amesema idadi ya vifo imeongezeka baada ya majeruhi mmoja kupoteza maisha na kwamba majeruhi wawili ambao hali zao bado ni mbaya wamelazimika kuhamishiwa Nairobi nchini Kenya.
Kwa hiyo watu 70 ambao walikutwa na dhama ya tukio hili, watu watatu tumewapoteza. Watu wawili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, vijana wadogo wawili wa miaka 7 na 8, wao jana tuliwapeleka Nairobi na sasa wanaendelea na matibabu na balozi wetu anasimamia jambo hilo pale Kenya.
Baadhi ya wadau ikiwemo Wizara ya Maliasili na Utalii wameanza kutoa misaada mbalimbali ya hali na mali, na naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Lazaro Nyalandu amesema kwamba wataendelea kutoa misaada pindi itakapohitajika. Kuhusu hali za majeruhi waliolazwa kwenye hospitali hiyo ya rufaa ya Seliani, akiwemo mbunge wa Arumeru Mashariki Mheshimiwa Joshua Nassari, mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Paul Kisanga amesema asilimia kubwa wanaendelea vizuri, akiwemo mbunge huyo, na baadhi yao wameanza kuruhusiwa. Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.